Hii mambo ya magoons mnasikia ni Catherine Omanya anasema eti wao watadefend magoons after wakisijui wakichukua serikali wakisha kutumika wakae makarao. Hii goons itatusumbua sana. Sasa hii serikali inafaa kudili na mambo ya magoons. Umeona sasa hii hapa Thika Road leo wame hijack magari, wamechukua pesa kama serikali, kama serikali wa Kanjo. Hii ndio tunataka Murkomen azungumzie mambo ya magoons. Yaani mtu ni CS wa interior. Nafaa kuhakikisha ya kwamba hii magoons imeisha na imeisha na imezikwa kabisa. Hii mambo unasikia eti Gachagua na alienda huko ni kama alikuwa anapata omen. Sababu gani? Hakuna venye unaweza enda huko kwa kaburi ya aliyekufa and then the following day ndugu ya huyo mtu anakufa. Kwani ulikuwa na intention gani? Haiwezekani bana. Kama ulikuwa unaenda kutoa mtu sacrifice, ungeenda ungeachana nayo. Nataka kuambia Wakenya kwamba raundi hii ile uongozi tunaunda si uongozi ambayo kama hii ya sasa na tunasumbuka na mambo ya magoons magoons. Oh, sasa hivi unasikia magoons wanasumbua mtu hapa, wanachukua pesa. Ni uongozi ambaye itakuja kusaidia mwananchi wa Kenya. Naongea hivyo nikiona na imara, nikiona na confidence ya kwamba chini ya mwavuli wa Fred Okengo Matiang'i, hii ujinga tutasikia hapo. Unasikia mambo ya magoons, huwezi sikia sio eti oh, mahali fulani watu wamevamia, huwezi sikia. Ndio maana nawaambia Wakenya, hii Kenya yetu sisi ndio tutaiunda ama tuibomoe, lakini tukiwa kati ya Fred Okengo Matiang'i, hii Kenya itakuwa sawa. Huyo jamaa alikuwa kwa ICT, alituletea mambo ya ICT hapa, mambo ya digital, alituletea mambo ya kuongea na kamera hapa. Akuja kaingia kwa education, exam ilikuwa inatoka na miezi 2 miezi 3, lakini akasema aje exam itoke na wiki 3. Kuja kaingia kwa interior, kulikuwa na mambo ya insecurity, mambo ya bandits walikuwa wanasumbua jamii ya wafugaji hapa. Akamalizana nayo, akaua kabisa, akamalizana nayo. Sasa ndio nawaambia Wakenya tumpatie another chance aingie hapa. Mambo ya corruption hautasikia. Kwanza mimi akiingia hapa na nipatia mambo ya interior CS, na kisha kwamba Murkomen huko Diaga, Ruto Kamiti, huyu Kindiki amechukua hapa industrial area kwa sababu hajafanya mambo mbaya. Huyu wa siasa wa nini wa health, huyu mwenye ameiba pesa ya wananchi wa kawaida wanasumbuka kwa hospitali, huyo na yeye kwa Diaga. Hiyo Kenya tuhakikishe Kenya itakuwa sawa, kwa sababu tutaanzia na hao ndio wametusumbua Kenya hii. Nikienda kumalizia, nataka kuambia wana Embakasi Central constituency, hapo tuko chini ya mwavuli wa Vincent. Huyo ndio jamaa anakuja kuokoa Embakasi Central. Mambo ya vijana kutumika vibaya atamalizana nayo. Mambo ya vijana hawana empowerment. Huyo jamaa atakuja kuhakikisha kwamba vijana wanapata empowerment pale. Mambo ya wamama wanasumbuka, mambo mama wanauzia kwa matope manyanya pale mamboga. Yeye atahakikisha kwamba hapo anaunda kuna kuwa kusawa. Huyo jamaa atahakikisha kwamba mambo na pesa itafikia kila mtu. Ile barabara anafaa kuunda yeye ataunda. Huyo jamaa hana ukabila. Ni jamaa anakuja kuhakikisha kwamba Embakasi Central itakuwa inafanya kazi. Nikienda kumalizia pale Kayole Central Ward, tuko na jamaa anaitwa Patrick Kariuki. Huyo jamaa ndiye atakuja kuhakikisha kwamba wana Kayole Central Ward ile street zenye hazina light, atahakikisha kwamba light zinafanya. Na atahakikisha kwamba pale Kayole Central Ward maji inaingia kila siku. Hii si mambo ya kupimiwa maji, mara inaingia mara haingii. Sasa hivi tuko na miezi 3 maji haijaingia huko. And then tuko na MCA pale amesimama tu, kazi ni kwenda kwa choo, kutoka kwa choo kuingia kwa ofisi na kwenda kwake kwa bibi yake. Azungumzie mambo ambayo inahusu mkaaji wa pale Kayole Central Ward. Ndio maana nasema Patrick Kariuki atakuja kuhakikisha ya kwamba pale Kayole Central Ward itakuja kukua ni ward moja ambayo itakuwa ni namba moja hapa Kenya mzima kwa maendeleo. Huyo jamaa anakuja kuhakikisha kwamba barabara inafaa kuunda zitakuwa zimeundika. Asante sana.
Good.